Sijui Mungu kama
Nini anko?
Umefuata akili za Uncle JJ.
Uncle JJ. Kwa hiyo shule hutaki? Mimi kusoma sio sitaki, ila sijaanzisha shule. Wewe mwenye shida unaweza ukampata ukamtafuta sijui ndo akulipia ada sijui ya nini. Mimi sielewi, nimemaliza masuala ya shule usiniulize.
Kwa wafuatiliaji wa Bongo Movie tunafahamu kwamba enzi hizo na sasa ni tofauti kidogo. Enzi hizo tulikuwa tunafurahia Bongo Movie, tulikuwa tunaenjoy. Enzi hizo nazungumzia enzi za marehemu Kanumba. Leo hii niko na wote ambao tumemfahamu Patrick, japokuwa jina lake ni Othman. Mambo vipi?
Poa kabisa, mshukuru Mungu.
Vipi ile jina la Patrick alikuchanganyi ukiwa chuo kwenye daily routine zako watu wakuiti Patrick? Maana mwenyewe nilivyokuona leo nimekuita Patrick.
Yeah, ili jina kwa sababu nimeitwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nishalizoea. Yaani ni kama jina langu la kawaida.
Turudi nyuma kidogo eh? Ilikuwa vipi mpaka ukakutana na marehemu Kanumba?
Mara ya kwanza kabisa nilikutana naye kwenye movie ya ilikuwa ni ya Mtitu, ilikuwa inaitwa White Maria kama unaifahamu. Baada ya hapo sasa kuna kipindi ambacho alikuwa anataka kuanza sasa na kampuni yake binafsi. Kwa alikuwa anahitaji watoto ambao ataigiza nao katika filamu zake. Kwa bahati nzuri sisi ndio tulikuwa wa kwanza katika kampuni yake kuigiza naye. Tulikuwa kama 7 au 8. Tulifanyiwa interview. Kwa hiyo baada ya interview wawili ndio tukachukuliwa kwa mara ya kwanza.
Mama yako pia ni mwigizaji maarufu tu Tanzania. So kati ya mama yako na Kanumba, marehemu Kanumba, ni yupi aliyekuvutia kwenye tasnia ya filamu?
Kwanza kabisa mimi kipaji changu hakukigundua mamangu. Kipindi mamangu anaanza sanaa, kulikuwa kuna mwalimu wake wa sanaa. Yule mwalimu wake wa sanaa alikuwa mara nyingi anakuja sana nyumbani. Akija nyumbani akiniona mimi ananiambia nifanye vitu ambavyo yani vya kuigiza igiza. Nilikuwa kama na miaka 3 au 4 hivi. Cheka, mimi nacheka nalia nini, fanya hivi, unajua zile. Mamangu naye akawa ananipa ushawishi kwa sababu nilikuwa namuona naye akiigiza katika michezo, kama kuna mchezo mmoja kwa maarufu sana kwa unaitwa Hukumu ya Tunu. Kwa nika sasa nishaanza kupenda serious kabisa. Kwa baada ya hapo mama akanishirikisha, akanifanyia mpango na mimi nikawepo kwenye movie ya White Maria ambayo ndio movie yangu ya kwanza kuact. Kwa baada ya hapo sasa marehemu naye akaja akanitafuta.
Basi nikutoe kwenye movie. Una mchumba?
Mchumba kivipi?
Una girlfriend?
Hapana, sina.
Mbona umejifikiria sana?
Sina. Unajua neno la Kiingereza ukiletwa kwenye Kiswahili linakuwa na maana nyingine. Kwa mfano kama hiyo girlfriend kuna maana mbili sasa. Kwa Kiswahili tunasema rafiki wa kike, lakini wewe hujamaanisha hivyo, si ndio? Au
Umejuaje mimi nilivyomaanisha?
Swahili naongea nao mara nyingi sana hili. Kwa hiyo nishalizoea yani. Yaani hapa tumekula tinted kali sana.
Lakini mbona story mtandaoni ni wewe na Jennifer ni kitu, you're a couple.
Hiyo ipo, unajua hiyo ipo.
Ipo, yani relationship ipo au?
Hamna, yani hiyo kuongelewa hivyo kawaida. Unajua tuna imani ya kwamba hakuna urafiki kati ya mvulana na msichana, si ndio? Kwa hiyo mimi na yule tulivyokuwa karibu, ingawa sasa hivi ni kama ndugu yangu, dada yangu, mimi kama kaka yake, watu wakawa wanaanza kuichukulia kivingine sasa. Alafu tumekuwa kwa wanaona hawa washakuwa sasa hivi hawa. Lakini hapana, mimi yule rafiki yangu, ndugu yangu.
Kwa sasa kwenye Bongo Movie ni msanii gani ambao unaona, mwigizaji gani ambao unaona anakuja kwa spidi na una imani atakuja kuwa ameishikilia Bongo Movie?
Ya mimi hapa.
Unahisi unaweza kaja?
Unajua sasa hivi mimi naona kila mtu anafanya kitu poa yani.
Kila mtu anajitahidi sana.
Okay, ikitokea umepewa ofa ama nafasi ya kwenda nje ya nchi, nchi yoyote tu nzuri, kustarehe, kuenjoy, vyovyote tu for one week na star yoyote wa kike Tanzania, utaenda na star yupi? Inaweza kawa rafiki yako, inaweza kawa mtu ambaye unataka kujifunza kwake.
Bindu. Yeah.
Kwa nini?
Bindu ni mtu mzima, kwa hiyo anajua mengi yani ya maisha. Kwa hiyo yani Bindu yani mtu yote mzima. Hata mamangu mwenye star bwana, sio kwa. Kuna wengi, kuna Nawe Natasha, kuna Mama Abduli, kuna Kawele, kuna yani kati yao mama watu wazima, unajua wale wanajua maisha. Alafu wanajua kitu gani mtu ufanye, kitu gani, kwa sababu ashapitia mengi unajua. Kwa kati yao
Unanifanya nitake kukuuliza kwenye relationship, unapenda mtu akuzidi miaka au mzidi miaka?
yoyote yani, awe mkubwa awe mdogo yani, lakini awe ametoka kwa Mwenyezi Mungu Allah.
Sasa hivi utandawazi umekuwa sana. Kuna Instagram, kuna Facebook, kuna nini Twitter. Ni kitu gani ambacho kinakukera kwenye mitandao ya sasa?
Ya, kitu kikubwa ambacho kwanza kabisa kinanikera ambacho kila siku yani yoga kinanitoa raha muda mwingine au niseme mara nyingi. Kuna akaunti ambazo zinakuwa zinatumia majina ya watu. Hapo najiongelea mimi. Kuna akaunti nyingi ambazo zinatumia jina la Patrick Kanumba. Nyingi sana. Yani nyingi sana. Na zimekuwa zikifanya vitu ambavyo haviendani na mimi kabisa. Ambavyo vitu yani wanakuwa wanajiangalia wao ambao wanaposti, sio mimi ambaye wananiposti. Yani akaunti yote ambayo inaitwa Patrick Kanumba sihusiki nayo kwa sababu zinatapeli, zinaposti picha kijinga, unajua ni vitu ambavyo si vizuri. Na pia kuna nyingine zinaitwa Jennifer Kanumba, zote zile sio zetu.
Alright, huyu alikuwa ni Othman, wengi tunamfahamu kama Patrick wa Kanumba, and mumemsikia aliyoyasema. Mi naitwa Leila, hii ilikuwa Break. Usikose kuangalia break zijazo, kina Simple, kina Kyla, nani nini na nini. Usisahau pia kusubscribe channel yetu ya YouTube ya CLOUDSMEDIA.